Hii ni M Hatari TV. Je, unahisi kuna umuhimu gani wa sisi kutengeneza akaunti nyingi kwenye kompyuta moja? Kutengeneza akaunti zaidi ya moja kwenye kompyuta moja ni muhimu kwa sababu zifuatazo. Kwanza, faragha ya kila mtumiaji. Kila mtumiaji anaweza kuwa na faili zake binafsi, nyaraka na mipangilio ambayo haiwezi kuonekana au kufikiwa na wengine. Hii inalinda taarifa nyeti, yani taarifa binafsi za kila mtu. Pili, usalama wa taarifa. Akaunti tofauti zinaweza kuweka mipaka ya ufikiaji wa faili au programu. Kwa mfano, akaunti ya admin inaweza kuwa na uwezo wa kusimamia programu zote katika kifaa hicho, lakini akaunti ya kawaida haina mamlaka hayo, hivyo kupunguza hatari ya makosa, kushambuliwa na virusi. Urahisi wa kubinafsisha mipangilio kama ni ya tatu, kila mtumiaji anaweza kubinafsisha mipangilio ya desktop, wallpaper na programu zinazotumika kulingana na mahitaji na ladha zao binafsi. Shughuli tofauti kwa akaunti tofauti. Akaunti tofauti zinaweza kutumika kwa shughuli maalum kama vile mfano akaunti ya kazi tuseme. Akaunti ya kazi kwa ajili ya kazi, akaunti ya burudani kwa ajili ya burudani na akaunti ya masomo kwa ajili ya masomo, yani kujisomea. Kwa unaweza kuwa na akaunti tatu tofauti. Ya tano, kudhibiti watoto au watumiaji wachanga. Akaunti za watoto zinaweza kuwekwa vizuizi maalum, maanake ili kuzuia upatikanaji wa tovuti au programu zisizo salama. Tunaita parental control. Kwa tunaweza tukafanyia parental control. Kuepuka mchanganyiko wa faili. Akaunti tofauti huzuia kuchanganya faili za watumiaji tofauti, hasa ikiwa ni familia au timu inayoshirikiana kompyuta moja. Ufuatiliaji wa matumizi. Mfumo unaweza kufuatilia matumizi ya kila mtumiaji kwa urahisi. Hii ni muhimu kwa biashara au familia kudhibiti muda na rasilimali zinazotumika. Ya nane, mafunzo au mazoezi. Akaunti tofauti zinaweza kutumika kufundisha watumiaji wachanga bila kuharibu mipangilio au programu kuu za kompyuta. Kwa hiyo unaweza ukabadilisha wallpaper ile pale background desktop picha ukaondosha, wala isiwe na shida. Hii video imeandaliwa na Abdullah. Karibu tena M Hatari TV. Usisahau kulike, kucomment, kusubscribe channel yetu. Hapa ni M Hatari TV. Tukutane tena kwenye video zijazo.